Na kiukweli naomba tu niliseme hili, nikaona jeshi la ulinzi la Kenya. Kama ingelikuwa ni hapa kwetu Tanzania tungesema FFU, sijui ni kama kulingana na maelezo niliyoyapata, waliimba nyimbo ya Mkono wa Bwana. Wamekuwa wakirudia na kuimba nyimbo ya Mkono wa Bwana kwa kutumia sauti zao za tarumbeta. Kwetu hili pia hatuwezi kulisahau, hili ni lazima liingie katika historia ya mafanikio. Ni kiasi gani tumefanikiwa kuwabariki watu. Just imagine, nyimbo yetu sisi ni akina nani mpaka nyimbo yetu ikateuliwe na watu wa jeshi itumike katika sherehe zao kuwabariki watu. Kiukweli, kwa upande wetu sisi pia hii tunaweza tukaichukulia kuwa ni moja kati ya mafanikio kwamba nyimbo yetu kwa kweli inafanya vizuri, inawabariki watu, watu wanafurahia, watu wanamuona Mungu kupitia hizi nyimbo. Tofauti na hivyo pia sisi kama Zabron kuna namna ambavyo pia kama kuna chochote watu wanaweza wakapata kupitia uimbaji, hilo nalo ni swala la kawaida. Si kweli tu kwamba eti labda kwa sababu tunaimba sisi pia hatupasi kupata chochote kupitia uimbaji. Kuna watu ambao pia uimbaji kiukweli umewasaidia sana, na tunamshukuru Mungu kwamba pia asilimia kubwa ya wanazablon pia kuna vitu sasa wanafanya au kuna kazi zingine wamekuwa wakifanya nje na uimbaji. Lakini pia moja kati ya kazi ambazo pia watu huenda labda wana biashara zao, unakuta labda uimbaji kwa namna moja ama nyingine umesupport sana kuwafanya wafike hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hiyo. Mwaka 2009 tukawa tumepata nafasi ya kusaidiwa na baadhi ya washiriki ambao waliona kipaji chetu baada ya kuwa tunaomba nafasi ya kuimba kanisani. Wakasema mnafanya vizuri, mnaweza mkaweka hizi nyimbo kwenye CD tuwasikilize. Basi tukaongea na baadhi ya watu wakajaribu kutusapoti, tukaenda kurekodi Mwanza. Hatukufanikiwa kiukweli, tulifanya recording ya audio, lakini tulivyokuja kusikiliza hatukuona kama inafana. Ilikuwa ni aibu kiukweli. Ni nyimbo ambazo hadi leo hatukuwahi kutamani tena kuwaacha watu wazisikilize. Haikuwa rahisi kihivyo kufikia hapa tulipo leo, kiasi kwamba tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tuko nayo leo hii. Nakumbuka baada ya hapo tukawa tumepata mtu ambaye alikubali kutusimamia na kutupeleka studio kurekodi kwa awamu ya pili. Hii ilikuwa ni mwaka 2012. Kwa naweza nikasema safari ya Zabron Singers rasmi kuanza kuweka nyimbo kwenye audio, kuhakikisha nyimbo zetu zinaenda katika mitandao ya kwenye vyombo vya habari au kwenye mtandao wote wa kijamii ilikuwa ni mwaka 2012. Hapo ndipo sasa tukawa tumerudi tena kufanya albamu, ilikuwa inaitwa Na Wakumbuka. Albamu hii sasa ndo kwetu tunaweza tukaiita ya kwanza. Lakini mwanzo tulifanya albamu ilikuwa inaitwa Machinga. Haikufanya vizuri sana kwa sababu kulikuwa kuna mwalimu, kila mtu alionekana kuwa ana kitu fulani cha kufanya wakati wa zoezi. Kwa hiyo hatukuwa na msimamizi. Baadaye sasa kaka yetu mmoja akasema kwamba inaonekana kama vile Jafet anaonekana kuwa na kipaji kikubwa sana kwenye utunzi wa nyimbo, tumpatie hili jukumu la kusimamia kuandika nyimbo na kusimamia zoezi, ili kusudi tuone kwamba kama anaweza kaendelea kufanya vizuri zaidi. Na mimi mkifanya hivyo naweza nikasimamia kuwa sponsor, kulipia chochote ambacho kitakuwa kinahitajika ili kusudi mkarekodi. Kweli ilikuwa ni hivyo, tukapata muda wa kufanya zoezi, tukafanya zoezi kwa muda mwaka, I mean mwezi mmoja, na kisha tukawa tumeenda kurekodi. Ndo tukawa tumepata nyimbo ambazo zilikuwa pendwa kwa kipindi kile, Asikucheleweshe na nyingine inaitwa Shetani wa Toyanja. Albamu tuliita na Wakumbuka, ikawa ni albamu ya kwanza. Mkono wa Bwana, Mkono wa Bwana ni albamu ya pili. Mkono wa Bwana ni albamu ya pili. Baada ya Nawakumbuka sasa tukawa tumefanya Mkono wa Bwana. Kiukweli hatukutegemea kwamba Mkono wa Bwana inaweza ikaja ikafanya vizuri kama inavyofanya vizuri leo hii. Maana baada ya 2012 tukafanya albamu ya kwanza na Wakumbuka, na 2013 tukawa tumerekodi Mkono wa Bwana. Lakini sababu ya prosesi za hapa na pale, 2014 rasmi tukawa tumezindua Mkono wa Bwana. Tulipozindua Mkono wa Bwana, hata mafanikio ya namna ambavyo uzinduzi ulienda hayakuwa makubwa kama ilivyofanyika kwenye awamu ya kwanza. Kwa hiyo sisi tukaamini kwamba huenda labda hatujafanya vizuri kama tulivyofanya vizuri kwenye Nawakumbuka, lakini kumbe Mungu huwa ana wakati wake wa kuyafanya mambo yaende vizuri. Kwa hiyo kiukweli tumekuwa na mafanikio makubwa makubwa kiasi kwamba hatuwezi kukufuru Mungu. Mungu amekuwa upande wetu kwa namna ambayo hata hatukuitarajia. Labda tuzungumzie kuhusu mafanikio kwamba ni kiasi gani tumefanikiwa kuwafikia watu. Tukianza na albamu ya Mkono wa Bwana rasmi tuliiweka kwenye mitandao ya kijamii YouTube na kuanza kuisambaza sehemu zingine. Ilikuwa ni mwaka 2016 ndipo tukawa tumeiweka rasmi kwenye chaneli yetu, tukafikiria, tukakaa, tukasema sasa ni muda mwafaka na sisi tuwe na chaneli yetu, tuweke nyimbo zetu. Kabla hapo tulikuwa tumetumia nguvu sana kuipeleka nyimbo kwenye vyombo vya habari, kuambia watu jamani, tuna hii kazi, baada ya hii Nawakumbuka tumefanya hii, jamani tunaomba mtusapoti hivi na hivi, watu waupate ujumbe. Lakini ilionekana kama vile haijakubalika kwa watu wengine. Sasa shida kubwa nadhani ilikuwa ni kwamba tu watu walikuwa hawajui kwamba nyimbo iko vipi. Kwa hiyo tulivyopata nafasi ya kufungua chaneli yetu, kama tumeweka nyimbo kwenye chaneli yetu ya YouTube, hapo ndipo rasmi safari ya kuwafikia maelfu ya watu ikaanzia. Maana kwa muda mfupi tukaona nyimbo inaenda sana. Kwa muda mfupi ndani ya miezi kama mitatu minne tukaona nyimbo imeangaliwa na watu karibia 500,000. Na kadiri siku zinavyoenda sasa watu wakawa wanapakua nyimbo wenyewe, wanasambaziana wenyewe. Mkono wa Bwana ikawa ni nyimbo ambayo kiukweli imesambaa kwa kasi kubwa mwaka 2016, 17, 18. Nyimbo ikawa inaendelea kuwa inajulikana taratibu. Mwaka 2019 ndo ikawa ni kilele cha hii nyimbo kwenda sana kwenye jamii na hata ikavuka mipaka nchi zingine jirani. Pia tumekuwa na ushuhuda kutoka nchi mbalimbali, tuna ushuhuda kutoka nchi za nje Afrika, mabara sehemu kama Asia, kuna watu wanakuwa labda, kuna watu wanakuwa sehemu mbalimbali wameenda kufanya kazi India, watu wengine wanakuwa Uarabuni, lakini wanajaribu kufuatilia nyimbo za Kristo. Kuna watu wanakuwa Marekani, Uingereza. Kiukweli yani kuna watu ambao wanaipata lugha ya Kiswahili vizuri na hawaishi hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakitoa shuhuda za kutosha kuhusu kazi ambavyo zimekuwa zikiwafikia. Mkono wa Bwana mpaka sasa imeangaliwa na watu milioni 17 na baada ya Mkono wa Bwana tukawa tumefanya albamu ya tatu inaitwa Sio Bure. Kwenye albamu ya tatu ya Sio Bure tulidhani Sio Bure pia itakuwa ni nyimbo pendwa sana kwa watu, lakini watu wakaamua kuchagua nyimbo yao Sikuachi Tena. Sikuachi Tena ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana mpaka sasa. Kutoka kwenye Mkono wa Bwana ina milioni 17 watu walioiangalia. Nyimbo ya pili kutoka kufuata ambayo inaangaliwa sana ya Zabron Singers ni Sikuachi Tena. Sikuachi Tena mpaka sasa imeangaliwa na watu milioni 2,200,000. Lakini baada ya hapo kuna nyimbo inaitwa hiyo Sio Bure pia imefuata pale, imeangaliwa na watu milioni 1. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwamba ni kweli Zabron Singers tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwafikishia watu ujumbe kupitia mitandao ya kijamii.
Na hili lina uthibitisho. Ukiangalia nyimbo zetu sasa hivi zinapatikana katika sehemu zote, nyimbo zinasikilizwa sehemu zote, zinasikilizwa na watu wa makanisa ya nje, zinasikilizwa na watu ambao hawaendi kanisani, lakini bado pia zinasikilizwa na watu ambao ni wa dini yetu, dini ya Kiadventista. Sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hiyo hatua, na kiukweli hakuna kitu ambacho tunajivunia kama kuona tu Mungu ametupa hiyo neema ya kuhakikisha kwamba ule ujumbe ambao wakati tunauandika au tunaimba au tunautunga tulitamani wafikie watu wengi. Hicho ndo kitu pekee ambacho sisi Mungu tunamwambia asante.
Tunaishi kwa nguvu za Mungu, yeye ndo katuweka hapa. Kila hatua tunapitia, yeye ndiye mlinzi wetu. Asubuhi ifikapo hujua siku itaenda vipi. Je, nitavuka salama mchana, jioni, hata usiku.
Kwa dakika sekunde hujua siku itaenda vipi. Kupata na kukosa ajua mimi nitapata nini. Kulala kuamka ajua mimi nitaamka vipi. Maisha yetu yote Mungu ndiye anazo siri zetu.
Tunaishi kwa nguvu za Mungu, yeye ndo katuweka hapo. Kila hatua tunapitia, yeye ndiye mlinzi wetu. Asubuhi ifikapo hujua siku itaenda vipi. Je, nitavuka salama mchana, jioni, hata usiku.
Kwa dakika sekunde hujua siku itaenda vipi. Kupata na kukosa ajua mimi nitapata nini. Kulala kuamka ajua mimi nitaamka vipi. Maisha yetu yote Mungu ndiye anazo siri zetu.
Wewe ni Mungu wangu, sikuachi tena. Nikuwepo leo ni rehema zako zaniwezesha. Sina haki mimi kujisifu tena, kwani bila wewe hakika mimi singekuwa hivi. Wewe ni Mungu wangu, sikuachi tena. Nikuwepo leo ni rehema zako zaniwezesha. Sina haki mimi kujisifu tena, kwani bila wewe hakika mimi singekuwa hivi.
Mwanga wangu wa njia na nyota katika maisha yangu. Ye ni Mungu wa nuru, ushindi hata vitu vyote vyake. Upatacho shukuru, ni Mungu ndiye kakuweka hapo. Usisahau kumtumikia bado ngali hai.
Kumbuka kuna siku utadaiwa kwa matendo yako, iwe jema kwa baya, watu pia umewatenda vipi? Je, wazitumiaje baraka ulizopewa na Mungu? Suluhisho pekee ni Mungu, tumpe maisha yetu.
Mwanga wangu wa njia na nyota katika maisha yangu. Ye ni Mungu wa nuru, ushindi hata vitu vyote vyake. Upatacho shukuru, ni Mungu ndiye kakuweka hapo. Usisahau kumtumikia bado ngali hai.
Kumbuka kuna siku utadaiwa kwa matendo yako, iwe jema kwa baya, watu pia umewatenda vipi? Je, wazitumiaje baraka ulizopewa na Mungu? Suluhisho pekee ni Mungu, tumpe maisha yetu.
Wewe ni Mungu wangu, sikuachi tena. Nikuwepo leo ni rehema zako zaniwezesha. Sina haki mimi kujisifu tena, kwani bila wewe hakika mimi singekuwa hivi. Wewe ni Mungu wangu, sikuachi tena. Nikuwepo leo ni rehema zako zaniwezesha. Sina haki mimi kujisifu tena, kwani bila wewe hakika mimi